Ndiye mwanangu.
Wewe sio poa.
Mtaa unasemaje?
Mtaa unawaka.
Kibishi. Da. Bwana.
Oya mwanangu. Yeye kwanza unajua itikadi za Odem?
Kivipi yani?
Oya. Odem mashauzi yote unayoyaona kulinga kote pa mtaani anatembea na mjomba wake.
Acha wewe. Kweli?
Mimi ndo nakupangilia misondo sasa.
Ah? Kweli mwanangu?
Wewe mwanangu kuja kote huko mwanangu kitani afu usijue kweli, afu hapa mtaani hakuna mtu yoyote yule asiyejua ile swala.
Acha kutania wewe.
Sio siri tena.
Kwa hiyo ina maana watu walivyokuwa wanaongea ilikuwa ni kweli kabisa.
Yaani hiyo sio skendo tena. Yaani hilo swala sio skendo tena. Ni uhalisia, hakuna asiyejua hapa kitaani.
Da, unazingua.
Kitu kibaya. Kaka yake Nagwa karudi.
Nagwa karudi?
He?
Yule brother alivyokuwa mkaksi vile. Ah.
Yaani Ninachokuambia mimi, Nasubiria huo mziki sasa utakaowaka yule bro akija kujua kwamba mdogo wake anatembea na mjomba wake.
itakuwa issue. yeah. Sema kwanza imekuwaje kwaje mpaka mjomba kutembea na nanili?
Afu mtoto mkali yule anajiuliza kakosa nini mtaani, afu ukiangalia washikaji ile. Mwanangu ananipasua ndonga.
Mwanangu dunia duara.
Mimi nasubiria tu huo moto kaka. Nasubiria yule jamaa kapagawa. Mjomba mtu kajamba, mjomba kajamba.
Sema mwanangu ndio hivyo, haya maisha tu, lakini kwamba kuna vitu vingine kama jinsi unavyoviona haviendi sawa kwenye dunia. Kwa sababu huwezi mjomba ukatembea na mwanafunzi. Kwanza yule mwanafunzi cha kwanza. Unaelewa? Alafu kwanza ni mjomba wake. Kwamba damu haiangalii.
Alafu yule mjomba akikukuta hata unamsalimia tu yule demu. Hata unamsalimia. Atatafuta mpaka nyumba yako aijue unakaa wapi.
Bwana, fresh basi sasa.
Da, mwanangu.
Mimi ngoja nicheze hivi au vipi?
Usiwaze.
Au sio?
Usiwaze mimi.
Sema watoto wanafeli mwanangu. Kwa sababu vigo kama hizo sizo. Alafu yule mjomba ana akili zake. Sio kufanya vitu kama vile.
Yaani mimi ninachosema mimi namsubiria mshikaji tu agundue. Yaani yule Nagwa akijua tu ile party for that. Huo moto wake.
Dola na Najma. Unajua nyinyi wadogo zangu. Na tangu nawajua mnasoma na Lisa. Lakini kitu ambacho kimenileta hapa ni kutaka kujua kwamba Lisa ana maendeleo gani shuleni. Lisa ana changamoto gani shuleni. Ndio maana nimewaita kutaka kujua. Nimetoka nilipotoka, sikuja hapa kuangaliana na nyinyi tu. Nimetoka nilikotoka, nahitaji kujua Lisa maendeleo yake ya shule yakoje.
Yaani kiukweli Lisa tuna muda tujaonana naye. Na hiyo yote imetokana na skendo ambazo ziko shule. Inavyosemekana Lisa anatembea na mjomba wake.
Kwa Lisa anatoka na mjomba wake. Hadi nyinyi wote mnajua. Sikujua Mungu aliweka makusudio gani katika familia yangu. Na sikujua Mungu ameweka malengo gani katika familia yangu. Nyinyi hamjisikii faraja kumuona kwamba mkiwa mnaenda shule na Lisa mnaenda naye? Hamjisikii amani mkiwa mnatoka na Lisa mnaenda naye shuleni? Inaniuma sana. Lisa sijajua amekuwa mtu gani katika familia yangu, au mjomba wangu amekuwa mtu gani katika familia yangu. Nampenda Lisa kuliko mtu wowote katika maisha yangu. Sikuwahi kufikiria hata mara moja Lisa anaweza akaacha shule yake. Lakini yote ni kwa sababu ya mjomba wangu. Sasa nashukuru sana. Majibu yenu Na wamepata fainali ya picha yangu ndio ifikie kila siku. Asante.
Kwa hiyo inavyoonekana kuko na nenda shule na Nagwa alivyokuwa mkorofi, hivi sio itakuwaje?
Mimi kwa kweli hapo sina neno. Mungu amsaidie tu. Kwa hiyo mimi naondoka.
Mjomba, nakuheshimu sana.
Ndio mjomba.
Na mpaka nakuita mjomba ni kwa sababu wewe na mjomba wangu ni marafiki wa muda mrefu na mnaheshimiana sana. Lakini tangu nimefika nyumbani sioni kabisa furaha ya mdogo wangu. Nimejaribu kumuuliza mara kadhaa, amekuwa ni mtu ambaye anashindwa kunipa jibu lililokuwa sahihi. Nikaona nitumie busara kukufuata kukuuliza hichi ambacho nahitaji kukuuliza. Hivi kuna tatizo gani kati ya mdogo wangu na mjomba wangu?
Mjomba, kwanza pole sana kwa yote yaliyotokea. Hilo hata mimi nilihoji tangia mwanzo, nalifuatilia kwa sababu nikikutana na mdogo wako hali ninayomuona naye sio ile ya kipindi cha nyuma. Na siku moja mimi nimemsimamisha yule mdogo wako. Nikamsimamisha nikamuuliza, kwani wewe na mjomba wako mna tatizo gani? Hakuna alichonijibu, aliondoka. Lakini baada ya hapo mjomba wako sijui alituona vipi. Nilivyomsimamisha mdogo wako na muhoji, Na nilikuwa namhoji kwa mema tu, sio kwa mabaya. Lakini kanichukia, kanifuata, kaniambia mimi na wewe urafiki kuanzia leo hatuna urafiki. Kwa sababu huwezi kusimama na yule mpwangu ukawa unaongea naye. Hilo mpaka leo mimi mjomba wako hatuna maongezi yoyote. Hata nikimsalimia haitikii. Ni kitu ambacho kimenishangaza sana. Ila za ndani nilizozipata kwamba mjomba yako ana mahusiano ya kimapenzi na mdogo wako.
Mjomba, hii inakuwaje? Kuna maadili gani ya dini anasema mtu kuishi na mjomba wake? Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye mjomba hajui kama yule ni damu yake. Yeye hajui kama yule ni mwanae. Mjomba wangu amebadilika, amekuwaje? Yule ni mdogo wangu mimi. Yeye ndo ilibidi awe mtu wa kwanza kuonyesha mfano kwa mdogo wangu. Yeye ndo mtu ambaye ilibidi amsimamie mdogo wangu kimaendeleo ya shule. Lakini mwisho wa siku anakuja kufanya vitu kama vile. Kiukweli imeniscourage.
Ni kweli mjomba.
Kiukweli imeniumiza.
Ni kweli.
Mjomba, mimi niseme asante sana.
Ndio mjomba.
Ila labda nikwambie kitu kimoja.
Na mjomba.
Nitakuja kumfundisha heshima mjomba. Na hili swala lazima nisimamie, nijue mwanzo hadi mwisho wake wa hii. Tulia. Sikia. Naomba uniambie. Lisa ni nani yako na kwa nini anakaa kwako? Sema. Nakuuliza, sema. Lisa ni nani yako na kwa nini anakaa kwako? Rafiki yako. Unaweza kuniambia siri zote ambazo unaongea na Lisa? Lisa ana tatizo gani? Sema. Nakwambia sema, sema, sema. Lisa ana tatizo gani? Eh? Lisa ana mimba. Sikia. Naomba niambie mimba ya nani? Sema, mimba ya nani? Mimba ya nani? Sema. Mjomba, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Lisa kila nikimuuliza swali langu kwake ni hapana. Lisa kila nikimuuliza swali langu kwake linakuwa ni kama jibu ambalo kwake lina utata. Lisa ana changamoto gani? Lisa hayuko na furaha. Mimi kama kaka nikimwona mdogo wangu hayuko katika situation kama hiyo, ni lazima nihoji. Lisa, nataka uniambie mbele ya mjomba. Una changamoto gani? Una matatizo gani? Zungumza.
Swala la Lisa kukosa amani, mbona mimi silijui? Ndio wewe unaniambia hujui. Sina habari yote. Wewe Lisa, kuna tatizo gani? Sina kuuliza.
Si useme.
Kakako yuko hapo, ongea. Kuna shida gani? Hauli
Amna mjomba.
na kunyanyasa. Sasa kumbe asiye kama mnafiki huyu.
Hapana mjomba.
Toka kakako kaja hapa, nimekuona kama ueleweki. Lisa, una shida gani kwani? Haya, ongea bila kakako. Tatizo gani?
Mjomba, mimi niko sawa. Alafu kaka, mimi sina changamoto yoyote ambayo inanisumbua. Kuna muda tu nakuwa nawaza mitihani, ndio maana nakuwa katika hali hiyo.
Lisa, maisha jinsi yalivyo, hutakiwi kumwogopa mtu. Maisha jinsi yalivyo ni mfano wa duara. Unazunguka lakini utajikuta uko pale pale. Kwa nini unapenda kuishi kwenye mitego ambayo unahisi kabisa kwamba hapa unakosa amani, hapa unakosa furaha? Kwa nini usiwe mkweli kwenye maisha yako? Kwa nini usifunguke na kile kitu ambacho unahisi kabisa hichi kinakuumiza? Huu ni mjomba yetu. Kuna muda lazima ufunguke kama kuna changamoto zozote zipo. Niko hapa pia kwa sababu yako. Nikiona hauko sawa, ni lazima nitakwambia. Lakini nimeona kabisa mdogo wangu hauko sawa. Lisa, mimi nakujua wewe. Ila kwa kuwa umeshaniambia kwamba uko sawa, mimi mjomba sina kitu chochote cha kuzungumza zaidi ya kusema kwamba kwa kuwa mwenyewe amesema yuko sawa, basi tumwache yuko sawa. Lakini Lisa, najua una changamoto.
Hapana kaka.
Ongea.
Okay, sawa. Mjomba,
Na mjomba.
samahani pia kwa kupotezea muda.
Haina shida mjomba. Mimi mjomba wenu bwana. Lisa, kama shida yote unaweza kusema.
Mimi naomba niwaache. Natoka kidogo mjomba.
Sawa. Sawa mjomba, haina shida. Lisa, nakuonya endapo utaongea chochote kuhusu mimi kwa kakako, nitakuua. Umenielewa? Nitakuua.
Mjomba, mimi nimechoka. Unajua nimechoka mjomba.
Lisa, nimeshakwambia mara ngapi? Lisa, nakwambia mimba toa. Halafu kwani tutatoa mate mpaka kaka ajue kama una mimba, si ndio?
Nimesema mjomba, sitoi mimba.
Lisa, mimi ni mjomba wako. Unakula kwangu, unalala kwangu. Nimeshakwambia mara kibao, katoe mimba. Halafu kwani unakula kula udongo? Ili kakako ajue, si ndio? Ajue kama una mimba. Alafu unatoa mate hapa. Nimeshakwambia sitaki uteme mate kakako akiwepo.
Mjomba.
Lisa,
Sikia nikwambie kitu mjomba, nimekuchoka mjomba wangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Kosa langu nini? Au kwa kuwa sina mama au sina baba? Eh? Kwa nini unanifanyia vitu vya ajabu?
sikia.
Hapa lazima uzingatie amri ya hapa. Unakula kwangu, unalala kwangu. Huko kila kitu juu yangu mimi. Kwa hiyo nakwambia nilichokipanga, nenda katoe mimba kabla kakako hajajua.
Siwezi kutoa mimba kwa sababu ulinibaka. Umeniharibia maisha yangu. Unajua kwamba nitoe mimba, kiumbe cha Mwenyezi Mungu siwezi kukitoa hata siku moja. Unajua jinsi gani ninavyoumia katika moyo wangu. Unajua napitia mangapi eh? Marafiki zangu wamenitenga. Shuleni sina thamani yoyote.
Lisa.
Toe mimba.
Lisa, unaongea na mimi?
Mjomba, nampenda sana Lisa. Lisa ndo roho yangu mimi. Lisa ndio kila kitu kwangu. Lisa ndio mama yangu. Ana mimba. Mimba yako mjomba. Kwa nini umeshindwa kuwa hata na thamani? Kuthamini basi kwamba hii ni damu yako. Tazama kila mtu atatuangaliaje sisi kama familia. Kwako imekuwa kawaida. Sikia, nataka nikufundishe, nataka nikuelimishe, na wajinga kama wewe wanijue mimi ni nani.
No, hapana, hapana. Mjomba.
Mwenyekiti,
Mjomba, please, please kaka. Mjomba, nisamehe mjomba. Mjomba, naomba niache. Mjomba, nisamehe mjomba. Unanizalilisha.
Mheshimiwa, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Kwa kosa la kumrubuni na kumpa ujauzito msichana, hili ni kosa la jinai. Afande Isaac, nakuomba ufanye kazi yako.
Mambo ya kumalizana haya jamani. Mambo madogo haya jamani. Afande. Nagwa. Mjomba, mjomba, mjomba. Mjomba, please basi mjomba ishi. Mjomba, simama mwenyekiti, mwenyekiti. Mambo madogo jamani haya. Mambo madogo afande haya. Afande. Jamani, mambo ya kumalizana haya.